Asante sana Rais wa Bunge ambaye kwa leo ndio spika wa zamu. Nataka kwa itifaki hiyo nitambue viongozi wote, babangu mzee Aduli, nyanyangu, mama Tatu, wazee wangu wale wamezidi umri na wale ambao tuko katika makamu moja. Leo ikiwa ndio siku ya wapendanao, nikiwatakia kila la heri kwa wapenzi wapenzie. Mimi naitwa SSP James Maingi Kimondiu aka Hadui wa Ukabila na Ufisadi, hashtag msitu na Simba, tafakari ya babu. Yupo spika wa kunielekeza pale naenda, sio wewe tu uliyeketi hapo na sisi kwa dharau. Mheshimiwa Spika, nataka nianze na mada ambayo inakeketa baadhi ya watu, wengine wanapata furaha kwamba mimi pia leo hii nina nusu ama trikota ya ufuraha baada ya maombi ya jana tuliyoyafanya hapa jana usiku wakati wa usingizi mida ya saa 9 alasiri asubuhi, kabla jogoo halijawika, niliona jozi kwamba Raila Amolo Odinga ameshinda. Mheshimiwa Spika, kuanzia muda huo sikupata usingizi tena, na leo hii na furaha nikiwa natumaini kwamba kwa vile tunamwomba Mungu wa kweli kwa mujibu wa maandiko, ombeni nanyi mtapewa. Jana tuliomba na Mungu atatupa. Je, ni faida gani ambayo Wakenya watapata iwapo baba atakuwa na hiyo nafasi? One, kwa ufahamu ilionao mchache ni kwamba itakuwa sio faida kwa Raila Amolo Odinga kama mtu binafsi, itakuwa sio faida kwa jamii yake ya Luo ama Nyanza kwa kijumla, mbali itakuwa pia ni faida kwa Wakenya wote. One, ikizingatia kwamba kile kiti huwa kina mfuko mzuri kwa sababu ya ajenda ya kuhakikisha kwamba Afrika inajiendeleza kimiundo msingi na kwa mambo mengi vile. Hivyo basi, one, wajibu wa Raila Amolo Odinga itakuwa ni kuunganisha Afrika nzima kwa uwiano na kuleta amani katika Afrika nzima. Hiyo ndiyo itakuwa kazi yake mwafaka, na ndiyo maana aliyezifanya mbingu pasikuwa na nguzo na ulimwenguni bali Mungu aliona ni vyema Raila Amolo Odinga baba aende apiganiwe nafasi na apate, ili kwa sababu imani yake Mungu alijua hata kabla hajafanya misingi ya dunia hii. Baba tumekuwa naye Kenya hii, amekuwa ni mtu wa kupenda amani, hata kama amedhulumiwa katika nyadhifa za uongozi wa hapa Kenya tuliona. Mheshimiwa Spika, nina ufahamu zaidi pengine zaidi ya spika wa leo kuhusiana na masuala yanayozungumza. Faida moja huwa ni kwamba ni ile imani, amani kupatikana. Hiyo ndiyo faida nambari moja. Pasipokuwa na amani hakuna chenginezo kitapatikana. Kwa hivyo nazungumzia kuhusu Raila Amolo Odinga ambaye ni mtu wa kutaka amani. Ukweli uongo? Kweli. Mheshimiwa Spika, ni Raila Amolo Odinga alikubali tu 2007 akaonyeshwa dharau za kunyang'anywa nyama ikiwa mdomoni. Mwenzake alimwambia asidhubutu, lakini kwa vile Raila Amolo Odinga anapenda amani, akaona wache kae, Kenya ni kubwa kuliko mtu mmoja. Ndiyo maana nasema baba akiwa rais ama akiwa ndiye chairman wa AUC, amani Afrika itapatikana. Nchi inayopigana kama Kongo, vita vitaisha mara moja. Hiyo ina imani kwamba itatokea kwa baba akiwa chairman, na hiyo ni faida ya kwanza katika Afrika. Na panapopatikana amani, basi tarajia kwamba umaskini unaisha, kwa sababu nchi inapoingia katika mapigano umaskini unakuwa mwingi. Kwa hivyo faida ya pili, nchi ya Afrika zitakuwa matajiri. Spika, nafikiri unielewa, kama tuelewani utaniambia. Mheshimiwa Spika, faida ya tatu, nchi ya Afrika, I mean nchi ya Kenya kivyake itakuwa imeweka historia East and Central Africa kuproduce chairman wa kwanza wa AUC. Faida ya tatu hiyo. Faida ya nne, Ambayo ndio ya mwisho, nitakuwa nimesimama hapa nikiwa nimepaki gari yangu pale, kwa sababu amani Kenya ikipatikana, biashara zitanoga na biashara itakuwa nzuri, ajira zitapatikana na kila mmoja atakuwa na pesa. Ukweli uongo? Kweli. Hapo shamaliza Raila Amolo Odinga. Tuje kwa viongozi ambao wanachaguliwa na watu kwa kunyoshewa vidole kwamba huyu nenda Mombasa kasimame, kasimame sijui Nairobi. Mimi nataka niseme ya kwamba kauli hiyo siiungi mkono kabisa. Tunawacha viongozi wazuri walio na uadilifu kama James M. Kimondio, ni kwa sababu pengine ana senti ya kupeleka kwa chama ya ODM, chama ya Wiper, chama ya UDA. Anayepeleka wa kwanza donge nono, basi yule kinara anasema huyu anatufaa. Lakini ground inasemaje? Ground inasema Kimondio tosha. Mfano ulio hai, nikiwashukuru kwa fursa hii, nilipo watu wa Wiper juzi walinichezea shere. Nyinyi mnajua kwamba nimekuwa mtetezi wa Kalonzo Musyoka bila kutaka senti, lakini wakanikanyagia kiatu kwamba Kalonzo asitambue Kimondio, Kimondio asipewe nafasi. Lakini wanabunge,
I think that's a party affair. You can write a letter to Kalonzo in Nairobi. Proceed with the matter.
Mheshimiwa Spika, I am a graduate from Mombasa Aviation, having scored a distinction in human resource management and political science. So I know what I'm speaking about. It is relevantly towards about the motion of today, Mheshimiwa Speaker. Not unless I'm speaking deeply Kiswahili, may be changa renew, Mheshimiwa Speaker. But the point is, whatever happened ni mfano mzuri kwamba Kalonzo alikuwa na watu wake ambao wanamwamini kuliko walio ground kama Kimondio. Kweli uongo? Kweli. Na ndio maana wanabunge hili mlisimama na mimi mkaambia Kalonzo Musyoka, Kimondio lazima azungumze. Ukweli ni kwamba nilizungumza, siku ikwisha, ikasemekana Kimondio kati ya wote wale Kalonzo alikuwa amebeba, anasema ni wazuri, Kimondio ndiye alizungumza point. Mheshimiwa Spika, nikimaliza ni kwamba viongozi wa kuletewa ndio mara nyingi wanalemeza uchumi wa nchi, because we have nice leadership here. Like where is this Vincent Okal? Vincent Okal, I've been in him kwa vikao fulani. That man is very transparency, very honest man, is a leader, but watu wengi hawamjui. Watu wengi hawamjui na hatajulikana kwa sababu gani? Haezi akafika kwa Wiper, haezi akafika kule kwa sababu ana pesa ya kuongana kule akatambulika. Lakini nataka raundi hii wa Kenya msimame na viongozi wale ambao wanasimama na hitaji zenu. Kwa hayo mengi na machache, sijasema nataka kitu chochote, sijasema nataka MCA. Joseph Were ashajitangaza, najua nataka MCA, ishaandikwa pale 2027, ishaandikwa pale. Mimi mwenyewe rasmi kwa sasa hivi sisemi kitu. Kwa sasa hivi mimi ni kijana wa Daktari Steven mwana wa Musyoka wa mkono huku nyanjani, na vile vile kijana wa Abdulswamad Nassir hapa Mombasa County. Huku kwingine ni baadaye nitakuja binafsi nitoe msimamo wangu, lakini na wajibu moja kama spika kuhakikisha kwamba haki ya wanabunge la Changamwe inapatikana na tunamaliza umasikini kwa pamoja. Kwa hayo mengi na machache, nipigieni makofi nikaketi.
Asante Bwana Super Speaker.